Together for Samia, kazi iendelee.
Kama kuna wanasiasa wakomavu wazuri kabisa wanaitakia nchi hii safari njema ya kisiasa. Mathalan, leo Mama Samia baada ya awamu ya tano kuingia madarakani, tulikwisha kuona wakimbizi wa kisiasa katika nchi hii. Wakimbizi hao wa kisiasa wote kwa awamu ya nne wote walirudi nchini, wote. Hakuna hata mmoja sasa hivi mkimbizi wa kisiasa aliyoko nje ya nchi Tanzania. Kwangu mimi hii ni bravo, bravo, bravo kwa Rais Samia kuwarejesha wapinzani na wakapewa ruhusa ya kuendelea kufanya shughuli zao za kisiasa ni jambo nafaa kupongezwa. Hilo tu peke yake anafaa kupongezwa sana Mama Samia. Wakaanza kufanya shughuli zao kama ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mustakabali wa kisiasa katika nchi kwa hilo na kuwaruhusu wafanye wanavyotakiwa likawa. Lakini bahati mbaya, wako baadhi ya watu wachache miongoni mwetu walishindwa kuitafsiri haki hii vizuri, wakaitumia vibaya. Na hao nafikiri tutaendelea kuwafundisha tu, tuwafundishe waelewe kwamba njia wanayoitumia si nzuri kwa mustakabali wa kisiasa. Tasua mfano kidogo, lengo langu si kutaka kumzungumza mtu. Mathalan, kuna mjadala sasa hivi wa wale wasemao kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Maana yake no reform no election. Wanayo haki ya kusema, lakini haki hii inasemwa kwa mazingira gani na kwa namna gani kisiasa? Kwamba kama katiba inaruhusu watu wakafanye uchaguzi, akatokea mmoja ndani yetu au baadhi ndani yetu wakatoa maoni ya kwamba kama hakuna mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi, maana yake ni kwamba sasa tumeingilia haki ya katiba yetu, tumeingilia matakwa ya katiba yetu, na kutokuheshimu katiba maana yake ni kuivunja, na kuivunja katiba adhabu yake inajulikana. Mimi ningefikiri wale wote wanayeamini katika swala kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi wangerudi nyuma kidogo wakarekebisha hiyo kauli, maana kauli hiyo inataka kuharibu mustakabali wetu wa kuwa pamoja, wa amani, utulivu na mshikamano ndani ya nchi. Na kwa maana hiyo kisiasa, mama anavyokwenda na serikali inavyokwenda, nafikiri watafika pahala. Naelewa mama na R4 ni falsafa yake, anaamini katika masuala ya R4, na kwayo naamini tunaweza tukafika pahala serikali na vyombo vingine vikaona haja ya kuweza kurekebisha haya na tukaja pamoja na tukaweza kuendelea na masuala yetu ya kisiasa.